E bana, leo tuna nongwa na hii nongwa mwishoni tunataka tuilete kwako wewe, unaiamuaje kama shabiki wa football, shabiki wa mpira wa miguu? E bana, Azam ni timu ambayo inafanya vizuri sana, au vipi? Lakini tuachane na vyote kwenye klabu ya Azam. Yupi mchezaji ambaye yeye ni key player wa Azam Football Club, lakini pia yupi ni man of the team? Mimi binafsi kwenye nongwa hii nasema Gibril Sillah ni man of Azam Football Club, man of the team, at same time ni key player, lakini ni key player namba 2, lakini ndo man of the team. Lakini key player namba 1 wa Azam Sports Club ambaye yeye sio man of the team kwa mujibu wangu mimi ni Fei Toto. Namba 3 key player ni Akaminko na namba 4 nampa Msindo.
Those are key players.
Yeah, wote ni yeah, binafsi nasema man of the team wa Azam ni Gibril Sillah, key player ni Fei Toto.
Tusiwataje sana, hao ni key players. Mimi nimekuwa tofauti kidogo na ndugu yangu, na hii ni kuanzia studio kama ambavyo amemention hapo.
Yeah.
Mimi kwangu naamini Failasufi Fei Toto ndio kila kitu kwenye kikosi cha Azam kwa maana ya man of the team na key player as well. Tulikubaliana kwamba tusijaji kuhusu namba kwa sababu kama ni namba Feisal amemwacha mbali sana Gibril Sillah. Ametoka kuwa top scorer namba 2 msimu uliopita, lakini kwa sasa ndo top assist wa ligi yetu ya Bongo. Hizo zote tuachane nazo. Feisal anapokosekana kwenye timu ya Azam, Azam inayumba. As we speak, Feisal hajashiriki michuano ya Muungano. Azam imecheza mechi moja tu na imecheza na timu kutokea visiwani Zanzibar, JKU. Azam alitangulia goli 2 na watu wakachomoa, wakatolewa. Ukisoma comment kila mtu atakwambia Fei Toto effect. Sawa. So for me, Fei Toto ndo key player wa Azam na ndo man of the team. Tuko na mwenetu hapa Mudi. Huyu ni shabiki wa Azam kabisa.
Na anafuatilia sana.
Yeah, yani huyu simwambia habari ya Simba na Yanga.
Wakilisha mashabiki, wakilisha mashabiki.
Yeah.
Mimi nimesema key player namba 1 wa Azam ni Fei Toto, na ndugu yangu pia amesema key player namba 1 wa Azam ni Feisal.
Feisal
Tupo wote. Hiyo unakubali unakataa? Unakubali. Sawa. Lakini pia kitu ambacho tunatofautiana, man of Azam Football Club, man wa team au vipi?
man of the team.
Man of the team mimi nasema ni Gibril Sillah ambaye ni key player namba 2, lakini ndo man of team. Ndugu yangu anasema Fei Toto
Ndio man of the team. Yani ile ndio Azam.
ndo man of the team, yani ni key player na ni man of the team. Bila Fei Toto Azam haiko pale. Mimi nimesema bila Gibril Sillah Azam haiko pale. Wewe kama shabiki wa Azam, hii nongwa unaizungumziaje kwa kuwakilisha mashabiki?
Katika washabiki namba 1 wa timu ya Azam na mimi nimo.
Okay.
Japo kwa watu wananibeza, watu wengi sana wananibeza kwamba wewe sio mshabiki wa Azam, wewe ni mshabiki wa Simba au wewe ni mshabiki wa Yanga.
Yeah.
No, unajua katika dunia kila mmoja na anachokipenda, au sio?
Yeah. Yeah.
Hatuforce kila mmoja apende kitu hicho hicho kimoja.
Twende kwenye point ya msingi.
Yes, tunaenda kwenye pointi ya msingi.
Yeah.
Kwenye pointi ya msingi bwana, kwangu mimi naona pale pale narudi kwa Failasufi, ndio kila kitu, man of the team.
Yeah. Ndo man of the team.
Sababu ya kwanza, Feisal Salum ukimweka ndani ya uwanja, ukimweka anakufanyia kile ambacho unachokitaka. Tukumbuke kwamba Feisal msimu miwili iliyopita alikuwepo Yanga na alikuwa analeta kitu tofauti na wachezaji wenzie. Na kwa kusema hicho kwamba yeye ni mtu anayoleta kitu tofauti, iangalie Azam akiwa hayupo yeye, kiufupi inayumba kidogo.
Sure.
Kwa sababu unaijua kwamba ile nafasi ya yule jamaa ni kubwa, na ndio maana ukimweka sehemu yoyote Feisal kwenye timu ya Yanga au kwenye timu ya Simba anaweza kucheza.
Yeah.
Ila Gibril Sillah ukimpeleka Yanga au Simba hawezi kupata nafasi. Ukikubali hivyo.
Kwenye kikosi cha Yanga na Simba ni mchezaji gani ambaye anaweza yani ni mchezaji gani ambaye hataweza kumpisha Gibril?
Hata Max Nzengeli.
Yeah. Kwanza yes, umesema swali zuri sana. Mwangalie Pacome Zouzoua. Mwangalie Maxi Mpia Nzengeli.
Namba nikuulize, Max kwa maana ya uchezaji ndani ya kiwanja na Gibril Sillah, ni ukweli Max huwa anacheza kama anavyocheza Gibril kwenye namba, kwa maana kwamba wote ni
Ni zaidi.
Max kiukweli nakuwa tofauti na wewe.
Yes.
Max wakati anacheza uwanjani, namba yake ndio anaonekana ni winga wa kulia.
Winga wa kulia.
Uchezaji wake umuone akiperform wapi?
Anakuwa
Upande wa kulia utamuona nani? Upande wa kulia
Utamuona Pacome au utamuona au Mzize.
Pacome au Mzize.
au Mzize.
Yes.
Kwa nini Max tunasema ni winga wa kulia, lakini mara nyingi ushambuliaji wake mara nyingi anacheza kusaidia kiungo, lakini mara nyingi yeye pia anaingia sana kushoto.
Yule ni free role.
Yeah. Swali zuri.
Jibril winga ambaye upande wa kulia ana enjoy.
Invited
Yes.
Yaani jamaa ambaye hata saizi Yanga wenyewe wanamhitaji
Yeah, tunajua hilo.
na mchezaji kipenzi wa Ally Kamwe.
Hii issue alikama kumpenda mchezaji issue.
No, nimesema tu.
Yeah. Ishi kumpenda mchezaji, hata mtu yoyote anaweza akampenda mchezaji yoyote. Lakini ukimwangalia Gibril Sillah kwa uchezaji wake kwenda kuchukua nafasi timu ya Yanga itakuwa ni mgumu.
Yeah.
Ni
Sawa.
Na ndio maana Sillah anahusishwa kwenda Yanga endapo Aziz Ki anaondoka.
mgumu sana. Yes.
Ubao unasomaje kwani?
Kwamba
Ndio, ubao unasomaje? 2-1, si ndio?
ndugu yangu, kwa hizo point mlizozitoa nyinyi.
Tuachie wa Tanzania. Ubao unasoma 2-1.
Sawa, kwa kumalizia. Pale Manchester City, Rodri alikuwa man of the team, lakini mchezaji mwenye numbers na mchezaji ambaye mwenye numbers alikuwa ni Haaland.
Aha, kalenda Ulaya. Hatujagusa namba.
Mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji mwenye tuzo, mchezaji bora wa kikosi alikuwa ni Phil Foden. Man of the team alikuwa ni Rodri. Lakini kuna mfungaji bora Haaland, kuna jamaa anatoa maassist mchezaji noma noma Phil Foden, lakini man of the team alikuwa nani? Rodri.
Rudi, kijana anataka kushawishi.
Na mimi leo bana, ubao mpaka hapo wenyewe wamesema bana ni 2-1, sawa.
Tuachie na wabongo pia.
Bana wabongo naomba mnisawazishie, twende niwazidi hawa jamaa zangu, lakini pia zaka za kazi bana tusaidie ndugu yetu, au vipi?
Chao chao.
We good?
Acha ubishi mdogo wangu, kila siku nakwambia.
Tulia.